TV. Sisi ni sisi. Tarehe 9 Disemba 2024 ilikuwa ni siku ambayo Muungano Saba walikuwa wanacheza na Mauzo, timu ambayo inapatikana pale Bede, ambapo timu hiyo ya Muungano Saba ndipo anapochezea Gatuso, ambaye ni goalkeeper ambaye yeye ndio goalkeeper ambaye anaidakia timu hiyo ya Muungano Saba. Sasa siku hiyo kwenye mechi kuna sintofahamu ambayo ilitokea pale kwenye mechi ambapo wakati goalkeeper anataka kudaka mpira, mpira ulimponyoka. Wakati umeponyoka akaja beki, wakati ana save mpira, alivyokuwa anarudi akajikuta amemkanyaga goalkeeper ambaye ni Gatuso kwenye tumbo, kwenye mbavu. Niko naye hapa na yeye aweze kutudadavulia kidogo ilikuwa vipi na mpaka sasa hivi anaendelea vipi. Hii ni Moz Public TV, make sure na subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Lakini kitu kingine, Gatuso sio tu comedian lakini pia ni goalkeeper. Leo pia unakwenda kujua kupitia Moz Public TV. Vipi mzee? Pole sana kwanza.
Asante.
Yaani wewe mzee wa kuchekaga chekaga tu, michano yote umetupa kuachana wenzako.
Nimefurahi.
Pole sana kwanza kwa kilichokukuta.
Na niisha poa.
Okay. Sawa, ilikuwa vipi? Watu wanaokutazama, mashabiki zako, watu wanaofuatilia kazi zako wanataka kujua ilikuwa vipi na mpaka sasa unaendelea vipi?
Ya, mpaka sasa leo hivi ndo nilijisikia kwa afadhali na mpaka muda huu niko hapa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kabisa. Afadhali wa mwili kuonyesha kupona umeshapatikana.
Okay.
Ndio.
Ilikuwa vipi mpaka ukajikuta upo hospitalini?
Ya, ilikuwa mpira dhidi ya Mauzo na Muungano Saba. Saa ilikuwa free kick. Wanapiga kwetu sisi Muungano Saba. Mauzo anapiga kwetu sisi, yani kutushambulia sisi. Sio free kick walivyoipiga, mimi nikasogea mbele kwa kusevu mpira. Ule mpira ukadunda. Nilivyotembea nao ukanipita kwa juu. Sasa nilivyogeuka nije kutoa hapa nikakutana na beki tayari ashaupiga ule mpira. Sasa alivyopiga ule mpira ndo akashuka. Yaani ule mguu kipindi anaushusha ule.
Kisha akakukuta tayari uko chini.
Na mimi ndo nilikuwa nafika, nilikuwa sijafika chini hivyo. Kwa hiyo gisi mguu wake ulinibana hapa hivi. Yeye naye hakuweza kuutoa ule mguu, yani tulishuka naye hadi chini ndo akaja kunifinyaga sasa pale. Yaani nilivyoshuka pale chini pale nikasikia sauti inaenda. Yaani sauti ikakata pale, nikasikia mwili unaregea sana pale.
Sauti ikakata.
Haikuwa pale niongee pale niombe msaada wa haraka pale. Sauti ilikuwa yani haitoki.
Ili haitoki kabisa. Hausikii na maana.
Yaani pale vile nilikuwa hisi kwanza hapa ndo Israeli wangu anakuja kunichukua.
Israeli amefika kwenye mechi.
Lakini baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Nilikuja mida masaa moja hivi usiku nikakuta nishapigwa drip pale, niko hospitalini.
Lakini ilikuwa ni hospitalini kabisa.
Nikashukuru Mungu. Ndio.
Okay.
Nikashukuru Mungu kuona
Uko fresh, unaendelea kupumua
niko fresh. Sasa pale nijaribu kuongea lakini ikashindikana.
bado.
Nikuja kupata nafasi ya sauti kutoka hivi saa 7 hivi usiku. Ndo sauti sasa ikatoka tena kwa mbali, yani nikiongea nguvu hivi hapa panauma sana. Na hadi sasa hivi nikiongea nguvu pia panauma.
Sasa hiyo haito affect kazi zako za movie kwamba sasa ikiendelea hivyo ina maana na wewe unaongea kwa punch sana sasa kwenye kazi zako za uchekeshaji haito kuathiri.
Ya, kwa dawa ambazo nazitumia kwa sababu leo hivi ni siku ya tatu. Ya, nishaanza jisikia angalau at least kidogo inaweza ikafika siku 5 hivi nitakuwa niko fresh.
Na hiyo wanasema ilikuwa siri wapi? Sehemu za sehemu gani?
Yaani ni asili hapa hivi. Hapa sijui kama hapa ndo figo inakaaga hapa. Kwa chini kidogo hapa. Ndani nilichanika ndani.
Okay.
Na ile damu ikagandana mle ndani. Kwa ndo kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana.
Kwa sasa hivi kila kitu kinakuwa vizuri.
Kwa sasa hivi afadhali kidogo. Afadhali kidogo, lakini hapa hivi nikisema eti niite mtu mwiko kule na fulani Panauma, panauma.
Unauma. Sawa, ulijikuta upo hospitalini, labda walikuambia kina nani walikuwaisha pale? Je, walikuwa ni wachezaji wenu au walikuwa ni watu gani? Wachezaji walibaki wanacheza, ikawa vipi yani?
Ya, mchezo uliendelea. Ya, lakini walionifikisha pale ni mashabiki wa Muungano Saba.
Okay.
Kwa sababu nifaa kuzinduka pale nikakuta Ramadiko pale, mashabiki wa Muungano Saba na Desporo.
Okay. Hapo mzee alikuwa juu.
Mzee ndo alikuwa msimamizi.
Okay.
Ndo alikuwa kocha wa timu, kwa ilikuwa ugumu sana mzee kutoka pale aje tena hospitalini aache timu pale. Ilikuwa vigumu sana.
So, hizi taarifa alipozipata bi mkubwa ambaye ni mama yako, wakati uko naye mnaongea, alikuwa anakuambia vipi?
Ya, kwa kipindi walipata hiyo taarifa huku ilikuja vibaya.
Wewe ilikuja taarifa gani?
Huku taarifa imekuja huku eti mimi sijui no sasa
Kumbe ushatangazwa umekufa kitambo.
makelele hivyo, akaja hospitalini pale. Na simu ikapigwa, hapana yupo. Akasema hapana, mnatufariji tu, tushapewa habari. Akasema hapana yupo. Wakafika hospitalini pale wakaniona, akasema kweli yupo. Hadi sasa hivi tunashukuru Mungu, unaendelea kwenda unakuwa vizuri.
Okay, baadhi ya mashabiki zako waliopata taarifa mpaka sasa hivi wanaendelea kukupigia simu, na siku hiyo ilikuwa vipi? Simu ziliita sana siku hiyo.
Sikio simu ziliita sana. Simu za mashabiki ziliita na zinalaumu kwamba
Unalaumu nini? Kwa nini unacheza?
kwa nini nacheza mpira bro, achana na mpira bro. Mpira una maisha marefu, mpira komedi utaishi sana, utaumia.
Okay.
Sasa nipenda nionyeshe kwamba kila njia ina changamoto.
Yes.
Na mtu ingekuwa anajuaga hichi kitanitokea kesho, siwezi nikafanya kile kitu kwa sababu kinitokea hiyo kesho.
Okay.
Ni kwa sababu hatujui maisha ya kesho.
Yes.
Kuko leo na hiyo kesho, na ndio gisi ana mabadiliko ya maisha. Gisi utaishi leo sio kesho. Na nikajaribu kuelewesha pia hata huku kipaji kipo, naona sio hata kwenye komedi tu. Kajaribu niambia pale, hapana bro, si tunakuhitaji sana na tunahitaji pia kuona wingi wa kazi zako.
Watu wanahitaji kucheka.
Unaona. Sasa kama hivyo gisi ilikuwa natokea hivyo mistake hapo hivyo, ingetokea na lote hivyo ghafla hivyo tena kwenye mchezo wa mpira. Bora ufe kabisa tuelewe umefia kwenye komedi. Pale kwenye mchezo wa mpira. Sisi tunafaidi kupitia wewe. Mbavu zetu tunazitelekeza huko sijui. Nikamwambia
Wamekupa, yani mbavu zao ziko kwao, unawaacha hoi.
no, nikamwambia hapana. Sa msijali, Mungu yupo. Wakajaribu kuniombea pia niwe salama kabisa.
Okay. Sawa, vipi utaacha, ni kwamba unaacha kucheza mpira au utaendelea na mbungi?
Kuacha sasa hivi hapana, bado naendelea na mbungi kwa sababu hii ndio ligi ya kwanza nimekula mkataba na timu ya Muungano Saba. Nimetoka timu ya Etwale nikaja Muungano Saba. Kwa hiyo mkataba bado ni mbichi.
Okay.
Sijaufanyia kazi at least hata mara moja. Bado ni msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hey, utasema huyu jamaa ameshachezea hii timu sana.
Kwani hadi ni misimu mingapi uje ndo uishe kabisa?
Mimi nimesajiliwa pale, nimekula mkataba miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Na maana hadi 2027 huko.
Hadi 2027 hapo hivyo ndo mkataba wangu unaisha kabisa.
Kwa hiyo swala la kuacha kucheza mpira ni ngumu.
Ni ngumu na sio ngumu. Ni ngumu kwa kufuatana, ile ni timu ambayo nimeshakula pesa. Siwezi nikapenda nitumie pesa zangu mimi au pesa zao nizitumie kwenye maadili yasio mazuri, hapana.
Okay, yes.
Hata hivyo kila hizo pesa hivyo hata kesho zitakufungia njia utopata zingine. Kwa hiyo inabidi nitimize kile ambacho kilituma na kula zile pesa.
Okay. Sawa, mpira wanacheza na benchi la ufundi sana, ambalo yani kuna mambo yale ya kishirikina na nini. Kabla ya mambo yote kutokea kuna hali fulani ambayo ilikutokea ukahisi labda hali yoyote kama ya imani za kishirikina amini.
Hizo hazikosagi bro. Hapa kambini mpira upo juu sana kwa upande wa kishirikina sana.
Yes.
Tokea ada yani tulivyochomoka pale vile mwili ulibadilika.
Yaani nisikia kama kabaridi fulani hivi kaniingia. Alafu ikawa saa mwili ukawa kama unadoa doa hivi. Kile ambacho akifanya niko na jinsi niko na force tu, lakini hapa mwili unafanyaje? Unabana. Lakini baada ya dakika 10 za mchezo mwili ukafunguka ukabana mudi ya mchezo. Nikakuwa niko free. Lakini ile hali ya kusema kwamba hapa kwenye niko, imani zile za kishirikina zipo. Na timu ambayo tunacheza nayo pia nayo zipo. Alafu zile zilionyesha kutuzidia sisi kwa sababu hata mwili ulikuwa na change. Wakiwa na mpira wale majamaa, kuna muda mwili ulikuwa unadidimaa hivi.
Kama umebanwa umevutwa.
Yani utajikuta mwili wote uko unatoka, yani wakisogea na mpira unajikuta mwili unaanza toka kwenye game hivi. Nikasema hii kitu imekubali.
Okay. Na ndio siku ambayo mlishindwa.
Ya siku hiyo tulipigwa bao 2.
Okay.
0.
Ambalo wewe uliacha umefungwa bao ngapi?
Mimi niacha nimefungwa bao 1.
Kaingia golikipa naye akapokea.
Bao 1 ndio.
Okay. Anyway, pole sana mashabiki zako wanataka kusikia neno moja kwamba umeacha mambo ya mipira bwana. Ubaki kwenye nani?
Ya.
Ufanye chochote kitu. Kama ni mkataba wavunje.
Kama una shabiki anajitokeza kuvunja mkataba, avunje mkataba niache.
Okay.
Lakini wasipovunja mkataba nitaendelea kucheza ule mkataba.
Sawa, kuna mtu yeyote ambaye alikupigia simu akahisi labda kile unachofanya ni drama? Yaani kile unachofanya ni mzaa, jamaa vipi? Kwa sababu isha kutokea ukafanya kitu kama hicho tena. Sasa kuna mtu yote ambaye alikupigia simu akasema hicho unachofanya ni drama labda?
Ya kuna mtu alinipigia simu akaniambia ni maigizo yako bro, hatuwezi tukaitika vya kwako tena. Huko atafuta hela za watu wa Marekani.
Okay.
Kwa ile kitu mimi haijanifurahisha. Na ndio
Wanakuzoea ni mwigizaji?
maana sisi waigizaji tutafia kwenye game ya uigizaji.
Okay.
Kwa sababu mtu hata umie. Sababu nisikiaga tokea uwanjani apelekwa hospitalini huko niko naenda nalia ovyo. Watu amuigiza ule chake comedy chili. Sasa unamaanisha nini mtu anaumia? Wewe unasema kule naigiza sawa. Ni sawa kwa sababu Mungu hatupi mja wake.
No, yes, of course.
Naigiza huku mimi utakuta wewe ukifanya ajali na pikipiki hapo unarudi mpirani na unakufa wewe. Mimi ambaye naigiza nabaki nipo kweli naigiza. Kwa hiyo inabidi mtu kipindi anaumia mchukue kwanza ukampeleke sema matibabu, atibiwe, akishakuwa fresh ndo unaweza ukasema huyu jamaa alikuwa anaigiza au vipi.
Sawa, zaidi ukiachana hapo ulipoumia kuna sehemu nyingine ambayo ni umeumia?
Hapana. Tofauti na hapo sijaumia sehemu nyingine.
Okay. Pole sana mzee. Kumalizia, tunaambia watu nini kuhusiana na tarehe? Ni kwamba utakuwepo tarehe 31 na matukio mengine tuendelee kuona lini kwenye kazi?
Mimi naanza kazi siku hizi hapa hivi.
Ukikaa vizuri.
Nilikuwa na program ya kazi tarehe 13 lakini nitaifanya tarehe 16 ya huu mwezi hivi.
Okay.
Kazi yangu ya funga mwaka.
Okay.
Na pia kuna movie yangu kule nimeshachia trailer ya Mzee Gatuso.
Tumeiona trailer.
Kwa hiyo kazi tutafanya kazi.
Watu watavunjika mbavu.
Watu wajiandae.
Okay. Jamani, jiandaeni kuvunja mbavu na Gatuso Anyanga, lakini pia swala la kuacha mpira kwake anasema ni ngumu kwa sababu tayari ana mkataba na ni mkataba wa miaka 2, lakini kama kuna shabiki ambaye ni anakubali sana, anakubali kazi zake za comedy, basi anaweza akavunja mkataba. Mimi najua mikataba ya humu sio migumu sana kiasi kwamba mtu akashindwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa bwana. Mambo ya mpira ndo hayo, na mtu ajui ajali inatokea wapi. Unaweza ukawa unatembea ikakukuta hapo hapo hivyo yani. Sawa. Kama hujasubscribe kupitia Moz Public TV, make sure una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu pindi tunapo kuletea. Ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz, mimi ni mtu na nusu. Moz Public TV, sisi ni sisi.